Tungeomba msamaha kwa president kwa kuwa sisi wakaazi tulikuwa tunaletewa maendeleo, lakini hiyo tugurupu kidogo kidogo ilikuwa imeungwa huko kutoka huko kando kando ikakuja kuvuruga amani, na tunaomba msamaha na tunaambia president ako karibu tena. Kagoya, mimi ni mkaaji wa Lari. Jana kulikuwa na rais anakuja kutufungulia soko, lakini kulikuwa na furugu kidogo kidogo, kwa kuwa kulikuwa na watu walikuwa wameletwa na mabasi ili kuja kuvuruga amani, kusemekane ni wenyeji wa Lari wanaleta hiyo furugu. Ndio tulikuwa tunataka rais atutembelee, atufungulie soko yetu, lakini wengine tuseme, wengine wanatolewa Thika, wengine wanatolewa Kikuyu, tunaletewa kwa mabasi. Kwa nini tulikuwa tunaletewa kwa hiyo pesa? Walikuwa wana haya hao watu, si wangetuletea hiyo pesa watuletee maendeleo badala ya kuhaya watu wakuje kwa mabasi ili walipwe, na sisi tuko hapa, hakuna kitu tulikuwa tunataka. Wengine wanakuja kufuruga amani.
Kwa jina yangu naitwa Joyce. No, sisi watu wa Lari, sisi tukukuwa na fujo jana, hata tukukuwa tunajua ati kuna fujo. Kuna watu wenye wako na fujo, sababu wenye walikuwa wamekuja na hiyo fujo si wa hapa, walikuwa wamelipwa. Ilikuwa basi 12 na zilikuwa zimefichwa na hapa juu. Hao watu hata tulishangaa sana venye walikuja, sababu sisi hata tulishindwa kwa nini wameanza kupigia president wetu nini kelele. Wakaambiwa wajaribu kutulia, wakakataa. No, sisi tunaomba msamaha kwa president wetu sababu tulikuwa tunafurahia saa zenye anakuja kutufungulia soko. Hao watu walifanya vibaya sana, na walikuwa wametoka Githurai, wengine wametoka huko Nyambare, Kikuyu, basi 12. No, walitukosea sana. Tunaomba pole sana kwa president wetu. Sisi walikuja kama hata wametuondoa, tulikuwa mpaka tumepanga laini tuimbie president wetu. Venye walikuja walianza kupiga makelele, tukajaribu kuambia wanyamaze, hapa si siasa tumekuja, no walikataa. Wakatuambia tunyamaze, sababu wafurahia sana tupewe hiyo chance watu hapa Lari. No venye sasa watu wanaenda wanakuja, wengine wanalipwa, hapa si siasa tumekuja kujengewa soko sisi watu wa soko mjinga.
Sisi kwanza hatutaki fujo. Sisi ni watu wapenda amani. Na sisi ni watu wacha Mungu. Kwa hivyo sisi wakati tulikuwa tunaletewa mambo mazuri, tunaomba msamaha rais. Sio sisi tulifanya hivyo. Sisi tunasema rais hata akipata kitu kingine atuletee, na sisi sio watu wa fujo. Tunawaambia waache siasa, sasa ni wakati wa kazi. Wagojee campaign. Wakati wa kampeni utakuja 2027, tuingie kwa uwanja na kila mtu ataongea. Wakazi sisi hatungetoa, sisi tulikuwa na watu watulivu na wenye amani. Hatungetaka fujo sababu ni sisi tulikuwa, siku ilikuwa yetu.
Ni wachache tu hapa, tulia. Wacha niongee na watu wa Lari. Lari hamjambo? Lari hamjambo? Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana sababu ile mambo yote umesema leo, unatutengenezea barabara, unanifanya chairman wa barabara kule Senate. Kesho tarehe 15, kulingana na yale mambo nimepitisha, unatuma shilingi bilioni 1 ndio ifanye kazi hapa Kiambu. Kwa hivyo gavana, pesa nimeleta tukiwa na rais, fanyia hawa wananchi kazi. Watu lazima wafanyie kazi, lazima kazi ifanywe. Na nikianza kupanga hivi 2027 ndipo mbali kazi itafanywa kwa kukwenda toki torada kara torada kara tokirekirie memogo tokirekirie memogo ithuĩ twenda bara twenda ndawa na maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩngũka icagi-inĩ.
Na Your Excellency, unajua juzi mimi nilikuwa nje na nikarudi. Kwa wakati huu mbele yako nimesema ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga gavana Wamatangi hapa Kiambu County. Mimi ndio nitapinga gavana Wamatangi hapa Kiambu. Haha, haha, ni haha, watu wa Lari, watu wa Lari, niĩ nĩ gavana wanyu gũkũ Kiambu County, niĩ Wangũi wa Ng'ang'a. Mimi ndio Kuwa gavana wa Kiambu County.
Asante.
Watu wa Lari oye! Angalia watu wa Lari, watu wa Lari oye! Watu wa Lari oye!
Haya.
Kabisa.
Haya, asante.
Kana nĩ andũ aheo gĩtĩo. Kĩmani Ichung'wa, thikĩrĩriai. Kĩmani Ichung'wa kaheo Majority Leader aheo gĩtĩo. Nĩ mahĩtia mũno kwĩrũgagĩrĩria mbere ya mũnene. Tũheane itĩo tondũ twathurire ithuothe. Mũndũ arũgama aheo gĩtĩo gĩake. Asanteni sana.
Haya.
Kwa mbwembwe na shangwe.
Within Kiambu, we have various sections.
Tungeomba msamaha kwa president kwa kuwa sisi wakaazi tulikuwa tunaletewa maendeleo, lakini hiyo tugurupu kidogo kidogo ilikuwa imeungwa huko kutoka huko kando kando ikakuja kuvuruga amani, na tunaomba msamaha na tunaambia president ako karibu tena.
The Kimende, Kamahindu, Kagwe, we have Gatakai.
Uko tayari kabisa. We have a second track.
Lens, Your Excellency, please.
Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana sababu ile mambo yote umesema leo kwa salamu zako Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, asante sana, asante. Haya. Kwamba kwa unyenyekevu, mambo ya siasa tufanye nini? Tutulize kwanza, tufanye kazi ya hawa wananchi, si namna hiyo? Mambo ya kusafirisha watu kutoka kona hii kwenda kona ile tuachane nayo. Mambo ya siasa ya 2027 tuachane nayo. Saa hizi tufanye kazi ya nini? Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, mimi nikiwa kiongozi wenu, nawaomba kwa unyenyekevu, tulizeni boli. Mambo bado ama namna gani jamani? Tufanye nini? Watulize boli, si namna hiyo? Hawa viongozi wote mimi nitawaketisha chini na niwapange vizuri, wawache siasa ya kulumbana, tupange siasa ya maendeleo, si namna hiyo jamani?